Bunge wote kwa jumla na kwa jeshi ya baba na Team Resist Finance Bill, nasema ni asante kunipatia hii nafasi. Mimi kama Mr. Kimbikimbi, kitu ya kwanza nataka kuongelea Wakenya, hii mambo ya Wetangula. Wetangula hafai kupanga wabunge na hii bill haifai kupita according to finance bill. Hii bill mimi naomba wabunge wote wapitishe hii bill. Sababu nasema nini? Asante Mungu kwa kurudisha Ruto kwa mkono yetu. Amekuwa akiepa, akienda judiciary wanamuibia bill inapita. Akienda kwa parliament analipa wabunge wanapita. Raundi Mungu anarudisha William Ruto kwa mkono yetu. Aende apitishe bill, hatuna shida. Wakenya kwa jumla, kila mtu, uwe Mkalenjin, uwe Mjaluo, uwe Mkisii, uwe Mkuria na uwe Mmeru, vita yetu sio Wakenya wenzetu, vita yetu ni William Ruto na polisi wake. Sababu Kenya hawalipi wanajeshi, wanajeshi wanalipwa na UN. Wenye ni mabibi na watoto wa William Ruto ni mapolisi. Sasa tunapigania economy na tunapigania constitutional reform. Kitu ya kwanza nataka kuambia Wakenya, William Ruto amekuwa akifikiria yeye ni mjanja sana. Akaenda akachukua kajuju kadogo, ananyama, anatafuna kama bolgam kwa mdomo. Akienda mahali anatafuta hiyo bolgam, ananyama kwa mdomo kinyam kinyam, anadanganya Wakenya, munaingia box. Hii ni wakati yenye hata kuje na bolgam ama kuje na mgombero. Wakenya tumejanjaruka. Ya pili na ya mwisho nataka kusema hivi, Wakenya tuwacheni siasa ya ukabila. Siasa ya ukabila haitasaidia Kenya yetu, sababu saa hii Wakenya tuko na njaa. Mkitaka kujua, Wajaluo tunaumia, Waluhya tunaumia, Wakisii tunaumia, Wakalenjin tunaumia, Wameru tunaumia, Wandoromo tunaumia, Wamijikenda tunaumia. Siasa ya ukabila wachaneni nayo. Tushikane mkono kama Wakenya, tupeleke uchumi ya Kenya mbali. Maandamano yenye inakuja next time ni raia against polisi. Toka kwa nyumba kama umeshiba. Polisi wamekulwa na baridi kwa ile mtungi wanalala ndani. Ya pili, polisi wanakulwa na njaa. Sasa raundi ni kuattack tu, kupiga singo teke, piga singo teke mpaka polisi wa resign, wa join raia. Asanteni sana.